Yeah, so how are you guys doing? How are you guys doing? I hope you guys are doing okay. So let me start the channel by kuwashukuru tu sana. You're always tuned in. But especially nataka kubig up Mr. Peter. So there is somebody who contacted me yesterday akaniambia, "We, nataka uchore my mom." Anaitwa Mr. Gillian. Mr. Gillian aliniambia nataka nichore his mom, na akaniambia amepata namba yangu from his dad. So babake anawatchingi hapa sana. Babake anaitwa Mr. Peter. So Mr. Peter, big up yourself, ubarikiwe sana. Your son alini contact, alinitumia picha ya the mom. In fact zilikuwa picha mbili, akaniambia nichore zote. So let me do that. Nishaanza hiyo kazi already. I thank you so much, Mr. Peter. Endelea kuwatch, nitajaribu kuleta more and more content. Thank you for the support, nashukuru sana. You guys mnaonanga magari mnasahau. Remember I'm an artist. Hiyo ndio my full time job. Mi nimekuwa artist for the past like 11 years. Yeah, na msisahau guys, msisahau eh. So unakumbuka nilikutana na Mr. Ngoroi, alinipea pineapple akaniambia enda uonje hizo pineapple. Nilikwambia yeye anakuza ni farmer wa pineapple. So this is one of the pineapples. Nakwambia this is the juiciest pineapple nishaikula, like literally. It is so juicy and so sweet. Kweli kweli hizi pineapple za Malindi zinakaa ni unique, tamu sana. So thank you Mr. Ngoroi once again eh. Kumbuka tulimeet na huyu jamaa akaniletea pineapple na ana supporting channel throughout. Yeye hutuma kitu karibu kila wiki. Yeye hunibuyia ka coffee. Kila wiki naonanga so tatu. Last week hata alituma 500 nirushe kwa kamera, so very supportive. That being said guys, ebu check out this list. Check out this list. Hizi ni list za magari nimetumiwa latest na kutengenezea video zingine. Hizi list zinakuanga mingi guys eh. And remember my number is 0729 532980. 0729 532980. You can call, you can text or you can WhatsApp me anytime. Kama kuna gari unataka nikuangalie units ziko available. Kama kuna gari nimepost hapa yenye imekubamba pia uniambie nikuconnect na seller. And all I ask in return, unarudisha mkono, unasema huyu jamaa juu amenitafutia hii gari na ndio yenye naenda kununua. At least unatuma kitu. Mi si broker, mi si dealer, so siulizangi ile 10,000. I only ask wewe kusupport channel with anything. Si sasa tuangalie hizi gari ama okay, let's check out the vehicles. Yo guys, welcome back, welcome back. So nakukaribisha na hii Sienta. Iko kwa giza lakini elewa, ilipigwa picha ikiwa basement. So mliniambia nikuwe nawapea a little bit more details on the vehicles, nisikuwe tu nasema mwaka na bei na CC. So I will start doing that, I will start doing that, but tuanze na hii Sienta. Toyota Sienta hii inakuanga hybrid, ni ya 2015, iko Eastleigh na inatoka 1.15 million, 1.15 million. Alafu tukitoka hapo tunaenda kwa hii Suzuki Baleno. Suzuki Baleno. It looks good. Kuna mtu alikuwa ameniexplainia kwa comment ati hii ni gari ya sijui ilikuwa ya Toyota rebadge something. So ama ni Mazda, I don't know. So hii ni ya 2016, automatic petrol engine, 1400 cc two wheel drive, original paint. Si nimekuambia sasa hivi mmeuliza more info. So nitakuwa nawapea more info. Original paint, new tires, iko na cool music na mwenyewe anakuuliza umpatie 1.23 million. So asking price ni 1.23 million. Aha. Tukienda hapa mbele tunapatana na hii Honda Step Wagon. Hii ni 7 seater, extremely clean. Iko na low mileage. Unaipata na 700K flat. 700,000 unapata hiyo gari. Then kuna hii clean Vitz. Ni two wheel drive, 1300 cc, ni accident free. Accident free inamaanisha haijaipata accident. 580K peke yake unapata hiyo gari.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee guys. And then hapa hivi kuna Toyota Premio ni ya 2012, 1800 cc two wheel drive, iko na 950K na huyu jamaa anasema ame price drop. I think ilikuwa 1 point something million lakini ame price drop kidogo. So unapata ina 950K. Na kumbuka hii ni Toyota Premio, one of the best vehicles you can buy ni Toyota Premio. Hii ni gari inakuserve vizuri sana. Chukua hii gari, nunulia mzazi, hata hawai kusumbua tena ati oh, mtoto wangu niko na shida nibuyie nini, because hii ni gari akishanunua haitaimsumbua, so atakushindwa venye atakuwa anakuuliza tena umuongeze vitu zingine. So Premio inajulikana. Premio inakuanga na brother yake anaitwa Toyota Allion. So you can buy Premio ama ununue Allion, whichever vehicle, one of those. Hizo ni gari zitakuserve, zikuserve, zikuserve, zikuserve mpaka ushangae, hey, jamani, eh? Hii gari haichoki. Haya. And remember guys, mmeniambia because kwa WhatsApp mmekuja kaambia Nelly, manze utupeange more information kwa gari, usisemange tu. And that's why I'm trying sasa, hizi video za kuanzia leo will be like adding more details about the vehicle because mliniambia mi nasemanga tu, I usually just say the CC, yani engine capacity, the year of the vehicle na bei. So kama hiyo, hata hii inaitwa Subaru XV. Hii ni confidence in motion, we mwenyewe anaisema hivyo. So iko na several specs hapa hivi. Ni gari ya 2018, ni 1600 cc, ni petrol engine, iko na dark fabric interior, iko na mirror winkers, yani yeah, iko na steering controls, iko na LCD factory radio with Apple CarPlay. So watu wa iPhone mko sorted, na pia iko na Android Auto kwa hiyo radio, hiyo factory radio. So inakuja na factory radio, yani radio yenye ilikuja nayo stock, right? Iko na back camera, iko na parking sensors, iko na alloy rims, fog lights, hizo unaziona hapa mbele. So hii mwenyewe anakuuzia na 2.35 million. 2.35 million unapata hii gari. If interested, contact me. Nikuconnect uende uchukue hiyo gari. Hapa hivi kuna Toyota Vanguard 5 seater, 1.1 million, original paint, well maintained, buy and drive. Okay, this is weird. Huyu hajanipea bei. Guys, huyu hajanipea bei. Oh, ameandika bei. Okay, sorry. Sorry, price ni 1.1 million. Na hii ni 2400 cc. 2400 cc. Hapa hivi kuna Premio ingine, kuna Premio ingine. Nimekwambia Premio ni gari fiti. Hii ni gari ukinunua mpaka inaanza kukufrustrate, unashindwa mbona hii gari haiishi nguvu. Mbona hii gari hata haikwamangi? Mbona hii gari hata isiamki siku ingine na asha inakosa kuwaka? Hainanga issues. Hii ni gari clean, unawasha asubuhi unaenda penye unaenda, unazunguka, unarudi jioni, gari bado ina perform. One of the absolute best sedans you can buy is a Toyota Premio. Ukiangalia hata huko ushago utaona ama chancellor wakiretire au watu wa maofisi wakiretire, wakienda ushago wananunuanga Toyota Premio. Juu hata ushago bado itakuserve. So hii ni Toyota Premio for sale, ni ya 2012, automatic petrol engine, 1800 cc, two wheel drive, original paint, new tires, low mileage, iko na cool music ndani na mwenyewe anakuuliza umpatie 1.35 million only. And of course, mimi nakwambianga hizi price zangu, you can always negotiate kidogo. Next to it kuna Allion. Sasa nakwambianga hii Premio na hii Allion ni just same vehicles. But Premio, mi nasemanga Premio ni kaa ya watu wamegrow grow kiasi, uzee umeingia. Alafu hii Allion it looks a bit more sleeker. So hii ni kama tu Gen Z, kama wewe ni ka Gen Z, badala ya kununua Premio nunua this Allion instead. Kama wewe ni ka boy boy bado Allion is more hip, unaelewa? Hip from hip hop. So hii ni Toyota Allion, ni ya 2009, automatic petrol engine. Iko na 1800 cc engine capacity, two wheel drive, original paint, iko na new tires, iko pia na cool music na unaipata na 700K peke yake. 700K peke yake. This is a very very good deal. I don't even know why it's a bit cheap. I think Junior 209.
Because 700K hata mi naweza nunua hii bana. Nikiona ka 700 shika hii gari. Hii ni gari mzuri. Allion bana. Allion, for those who know, that is a vehicle that will serve you beautifully. Unasikianga wakisema a dog is a man's best friend. Well, Allion is a man's best friend. Nunua hii gari na haitaikusumbua. Haya, tukitoka hapo tunaenda kwa Vitz. Kadudu. Toyota Vitz, 1300cc ni gari ya 2012, accident free, unaipata na 600K. So are you seeing? Are you seeing, guys? Tell me why you would pick akaka Vitz badala ya hii Allion. Eh? Na Allion unajua inamaanisha all in one. Walishorten kuiita Allion. Eh? Hizi zote ni Toyota, so ni reliable na nini, but this is bigger, better version. So na hii ni 700K. You can bargain. Kama uko na 600 already ya Vitz, why not ungoje miezi kadhaa ujaze hata ifike 650 ubargain uchukue the Allion. Kama ni gari yako personal, that is the best choice. Tukiendelea tunakuja kwa aka kagari mimi hukuambia ka 650cc. So aka ni ka Suzuki Wagon R, ni gari ya 2015 and 650cc unaweza ipata na, si ati unaweza ipata, unaipata na 520K. So hii gari nisha kuexplainia hapa mara mingi, I don't want to go through it again, but in case hujawatch video zingine nakwambianga hii gari ukinunua, hizi gari za 650cc utu ndio the real to do. Unanunua unaweka kwa online taxi business kama Uber, Bolt, Faras, Little Cab. Unaweka dere, utakuwa unapewa 1500 per day ama utakuwa unapewa 9000 per week, because inahesabikanga 6 days out of a week. Siku moja dere apumzike. Yeah? So utakuwa unapewa 9000 every week ama 1500 per day. So you can take this vehicle. This is slightly used, very slightly, na hii ni ya 2015, so bado iko eligible for Uber. Kumbuka Uber na Bolt na nini sahii wanachukua magari za 2014 and above, hawachukui za 2013, 2012, 20, hawachukui hizo. So hii ni ya 2015, so bado uko na another 2 years ya kuingiza hiyo do. You get it? Alternatively, nisha kuexplainia hii gari si lazima tuweke kwa Uber, Bolt nini. Kama unaishi hapa Nairobi na unataka tu gari simple itakuwa inakupeleka point A to point B, gari yenye haikunywi mafuta, we ni hustler, tuseme unaishi pale ka bed sitter, unaishi ka one bedroom, bado hujakuwa na pesa mzuri, pesa haijaingia kwa mfuko, hujakuwa sonko, lakini unataka gari yenye itakuwa inakumuvisha from one place to another without any issues, gari yenye unaweza weka mafuta ya so mbili na uende job urudi, gari unaweza weka mafuta ya thao mbili na ujue itakupeleka karibu over one week. Get yourself a 650cc like this one. Hii ni gari mzuri kama we ni hustler nini, this is the best car for you. Wachana na hizi gari kubwa. Na aka kagari unaweka mafuta hata ya so mbili unaenda job. Kama wewe unashindanga umepanga line pale Super Metro kila jioni, you don't have to do that. Tuseme uko na ka 500 mahali kanusu milioni, chukua hiyo gari, nunua hii gari, and then mwenyewe uta customize, utaweka kangoma ndani polepole, unajua seats uchange, aftermarket seats uweke polepole tu, utakuwa uko na gari umeshinda watu wengi sana. Let me tell you, hapa Nairobi kama uko na gari, I'm telling you, it's one of the best, it's one of the easiest, ni one of the things zitafanya your life ikuwe easiest. Let me tell you, gari ni kitu mzuri sana. Kama hujakuwa na gari huwezi elewa, but I'm telling you, gari ni kitu inakurahisishianga vitu mingi zenye huku unatarajia. Mtu anakuita mahali anakuambia kuja hapa, unaanza kufikiria kai, sasa nikimbie nichukue nduthi. Nduthi wanakuambia sijui so tatu kuenda huko. No need for that. Ukiwa na hii gari uweke mafuta ya so tatu, you will go. Mafuta ya so tatu utaenda mpaka I don't know where manze. Hii gari hii ni 650cc, haikunywi mafuta hata kidogo, inalambanga tu ikienda. So I've always advised you guys, niliona siku hizi mnachukulia maanani. Most people wanachukulianga tu hizi gari kama za Uber. No, you can take this vehicle, you buy this vehicle as your personal car. Eh?
Hii sasa ni ujanja na kupatia. Na hizi gari ni comfortable enough. That's why zinatumika kwa Uber. Uber kumbuka inabebanga kila mtu na inabeba everyone. So chukua hii gari at that price, nusu milioni peke yake, because hii inauzwa 520, lakini nilikuambia hapa hizi prices una bargain. So kama amesema 520, you can take it with 500. Mwambie akuachie hiyo 20. This vehicle will serve you well. Utaenda kila mahali, especially kama movement zako ni within Nairobi. Ah, uko sawa kabisa. Uko sawa kabisa. Hizi gari tu the only issues zinakuwa nayo hazijatengenezwa for long distances. Hizi si gari unanunua unataka kwenda nazo Mombasa, unataka kwenda nazo Kakamega. No, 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 no. But kama maisha yako iko revolved around Nairobi area, this is the best car for you. The best car for you. So hii unaipata na 520K, chukua hiyo gari. Hey, mi nawaambianga vitu hapa. Ndio hii ingine. Hii ni ya 2014 Mazda Flare 650cc. So hii ni Suzuki Wagon R na hii ni Mazda Flare. Hizi zote ni 650cc, hizi gari zote ni 650cc. Lakini hii sasa unapata na cheaper price of 470. So 470 unaweza bargain uchukue na 450, you see? So chukueni hizi gari guys, mi nawaambia kama we ni kakijana pale mtaani nini nini, usitake kufikiria. Chukua hizi gari, nisha kuonyesha hapa zenye mtu amecustomize hadi we gari iko fiti. Hata ukiingia pale, niliona pale TikTok kuna msee anajiita sijui Fuego. Hebu search pale TikTok kuna msee anajiita Fuego. Kakijana kabisa kamenunua sijui ni 650cc gani, kame customize, kana postingi kako so happy because hii gari si gari inakunywa mafuta. Gari yenye full tank unaweka na 4400 shillings surely, na gari imejaa full tank itakupeleka mpaka ushangae. Kwanza utu tu gari ukiekanga full tank sasa ndio hatukunywi mafuta kabisa. Na kagari katakupeleka everywhere. Umeshinda mtu mwenye anapanda nduthi akimbie wapi, mtu mwenye anakaa kwa stage apishane ung'ang'ane kuingia kwa gari na fujo, mtu mwenye anapanga line anyeshewe. You will not undergo any of those things. So mi nawachanuanga hapa because I realize most people, they don't consider these vehicles for personal use. They usually consider them as Ubers. So changamka, hii ni 470, nimekuambia unaweza bargain hata uchukue na 450. So tukiendelea hapa hivi kuna 2013 Volkswagen Golf Mark 7 1400cc turbo unaipata na 1.25. Alafu guys, kuna hii Toyota Axio, 1500cc unaipata na 735, 735. So Axio kumbuka inakuanga gari mzuri, hiyo sihitaji kuambia a lot of stuff, lakini inakuanga one of the most stolen vehicles in Nairobi. So ukiwanga na hii gari unakaa rada, lazima uinstall akina alarm, ukuwe place kuna CCTV nini, so that you monitor it. Ni gari a little bit tricky kukuwa nayo, especially kama una chapa rental. It's not advisable kukuwa na hii gari. Hii gari inataka penye uko kwako gated na nini, so that unaimonitor vizuri because ni hot cake. And not only that, hii gari hata isipoibiwa na wezi, unaona kama hizi side mirror, hizi side mirror ni hot cake. Side mirror za Axio ni hot cake. Kwanza hii yenye iko na blinkers hivi, ai, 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 ai. Hii gari unakuta, unaona ukiangalia kama huyu unaona ameweka hiyo, amechapa riveting hapo hivi, unacheki yako ka kitu, kuna kawaya kameshikilia side mirror. Kwa nini? Juu hizi side mirror ni hot cake. Umesimama pale kwa jam, mtu anakuja anadandia side mirror, anapita naye chua, anatoka mbio. So unakutanga wanaweka hii aka kitu kameshikilia hapa aka kawaya, ndio uking'oa uwezi enda nayo. So hizi unakangarada hivyo. So that being said guys, tuendelee, wacha nikunywe maji kidogo guys bana. Yeah, so tukiendelea kuna hii bado ni bank repossessed. Hii ni Mitsubishi Mirage. Ni gari ya 2015. Kumbuka hii inakuanga 1300cc. Hii ndio hii Mitsubishi Mirage aka ndio kanabishananga na kina Toyota Vitz, akina Honda Fit. So hii unaipata na 550, 558, 558K unapata hiyo gari. Hey, hizi gari zimekuwa mingi guys, I'm struggling kujaribu kupost hapa mzipate zote we. So hii ni gari ya mkulima mdogo hii, na kwanga nimekuonyesha hii.
Ndio hii hapa hivi. Hii gari mbona mjanunua bana? Kama unataka your first, we ni first car owner, shika hiyo gari bwana. So hii ni Toyota, sijui anaandika 101. 101 ama ameconfuse, alikuwa anataka kusema 110 ama ni aje? 4E manual, 4 gear engine. Yani it is extremely clean, ni old school, mali safi. Iko mpaka na Pioneer music system, anakuuzia na 210 strictly. So yeye inamaanisha ana bargaining, uchukue na hiyo bei. Yeye kwake anataka uchukue na hiyo bei. Tukiendeleanga kuna hii Toyota Premio 1800 cc automatic. Mwenyewe anasema it needs painting. Iko sawa lakini inahitaji painting na iko bypass. Gari iko bypass ndio yenyewe hii inahitaji painting. Wa wa wa, huyu alindi gari bwana. Cheki body. This one needs painting for sure. 300K. No wonder anaiuza hivyo. That is the cheapest Premio nishaiona. So iko bypass. If interested, holla at me nikuconnect ucheze kiwewi. So ndio hiyo gari yenye nimekuambia initially. Ukiwa na so mbili you can take it. Aha. Alafu kuna hii Toyota Harrier 240G ni ya 2010 automatic petrol engine, iko na 2400 cc kama kawa, iko na 4 wheel drive, original paint, iko na new tires, iko na sunroof, low mileage, iko na cool music. Mwenyewe anauliza 1.68 million upate hiyo gari. Mwenyewe anauliza only 1.68 million upate hiyo gari. Next to it kuna hii Toyota Axio. Kuna hii Toyota Axio, look at that. Kumbuka Axio nakwambianga ni gari mzuri but wezi wanaipenda, so ukinunua unakaa rada nayo. Hii ni Toyota Axio, 1500 cc extremely clean unit, ni accident free, two wheel drive. Anasema unaweza negotiate kwa ground, ufike uone gari. Iko Sagana Kirinyaga, inatoka 1.17 million peke yake. Ndio hiyo bado 1.17 million peke yake. Alafu hapa hivi kuna Subaru Forester XT SGJ SJG turbo engine 2014 model, ni 2000 cc petrol automatic transmission, iko mpaka na kina eyesight technology, ni half leather half fabric, accident free, buy and drive gari unaipata na 2.2 million. 2.2 million unapata hiyo gari. And then hapa hivi kuna Land Rover Defender. Unakumbuka hii gari? Walichange wakaleta ingine. Defender ya saa hii inakaa bit different, although I don't like that. Unajua hii gari ni iconic bana. Hii ni ile gari inajulikana. Alafu yeye kwa mangi ndio unaonanga watu wengi hata wanatumia version of this vehicle kama breakdown, eh? So hii ni Land Rover Defender 110, ni ya 2014, 2200 cc diesel engine, iko na 5 speed manual gear, ni 4 wheel drive optional. That just means unaweza endesha na 2 wheel drive ama uweke 4 wheel drive if you want. Iko turbo charged na hii amesema ni 9 seater. How? I think kuna zile bench seats pale nyuma. Iko na all terrain tires, yani zile tires maduong, zile zenye hazitambui. Anakuuzia hii gari na 3.5 million peke yake, 3.5 million. Chukua hiyo gari. And then hapa hivi kuna hii pia ni ya bank repossessed Nissan Wingroad 1800 cc, gari ya 2007 unaipata na 275,000. 275,000. Kuna hii Mercedes Benz C200 CGI ni ya 2010 model, 1800 cc petrol engine, automatic transmission, iko na makina fabric interior. Hii gari ni accident free, iko na low genuine mileage na ni buy and drive. Buy and drive. Sasa nakupatia more information kuhusu gari. Nimeona Kuna msee alikam pale WhatsApp akaniambia, "Nelly, huku unatupea little bit more information on the vehicle. Usituambie unatuambianga tu mwaka na bei na CC, usemangi more stuff zenye gari iko nazo." So I will be trying to tell you more about the vehicle, as much information as niko nayo. And then kama kuna gari unataka, you just reach out na kuconnect na the seller, and then unabuyia channel kitu. Remember, nikikuconnect na seller unabuyia channel kitu. Usikue kama hawa watu nimekuwa nikideal nao of late. Hey, kuna wasee wananunua magari hapa through mimi, lakini hawatumi kitu kwa channel, hawasupport, hata soda peke yake upati. Na mi si car dealer, mi si car broker, mi sikuulizi pesa. But una support channel at least, unatuma, unaendaje kununua gari ya 1 million na uwezi tuma hata 5000 kwa channel? Na ingekuwa broker ungelipa 10,000. Unajua broker kwenda kutafutia magari you pay 10,000. So guys, you make sure you support the channel. So best na venye unajua mi nasikizanga kenye nyinyi mnaniambia, eh? So you have I think I have received several complaints mkisema, "Nelly, uko unatupea more information about the vehicle. Usiseme tu," because usually mi husema tu CC ya gari, mwaka na bei, lakini since mnataka kujua more, I'll be mentioning more. So hii nimekumentionia more. Ni ya 2010 model, ni 1800 cc, ni petrol engine, automatic transmission, ni accident free, iko na fabric interior, iko na genuine mileage, low genuine mileage, na gari yenyewe ni buy and drive, na unaipata na 1.55 million. See, that is more information than the usual yenye nawapeanga. Nakupea several information about the vehicle. Hapa hivi kuna Toyota Crown. Hii inakuanga brother ya Toyota Mark X, but this is a better version. Hii inakuanga gari ya, nilikwambia hii ni kama Mercedes Benz ya mkulima mdogo. Ama kama wewe ni mtu unapenda Toyota lakini unataka ile comfortability ya Mercedes Benz, you can always go for a Toyota Crown. So what does this car bring? Hii gari ni ya 2014. Hii gari iko na 2500 cc as usual. Hii ni petrol, ni automatic transmission, ni accident free. Pia hii iko na fabric interior, iko very clean, ni buy and drive na iko na low mileage. Na mwenyewe anakuuzia na 1.99 million. Alright, tunaendelea guys. We. Mmenipea kazi mingi. Anza mtume kitu bana. Tumeni kitu kwa M-Pesa pale. M-Pesa number is 0729532980. 0729532980. Tuma kitu hapo kwa M-Pesa nikunywe. Tuma ka kitu hapo bana nikule lunch, because mliniambia nilikuwa nawaambia more information about the vehicle. Na nimeamua sawa. Unajua nyinyi ndio kusema, mimi ndio kusikiza. So I'm giving you more information about each and every vehicle, but at least bana, tumeni kitu bana, tumeni kitu nikunywe man. So wacha usikie information na kupea mingi kwa gari moja. Hii ni Subaru Forester SG9. Hii gari ni KBP, ni ya 2004, iko na 2500 cc engine, ni petrol, iko hapa ameandika build forged engine, sijui hiyo inamaanisha nini, at 150K kilometers. Iko na Wesco forged pistons, iko na nitrided crank, iko na Manley conrods, iko na ACL bearings, iko na ARP head studs, iko na new timing kit, iko na water pump and oil pump. Iko na FP Blue Turbo 84 mm. Mm ni nini? Millimeter ama ni nini hiyo? Iko na cold air intake with stealth box heat shield. Iko na top mount intercooler. Iko na 3 turbo back exhaust with Fujitsubo back box. Hey! Mazee yenyewe naye nawaambia vitu too much. Hizi hata mnasikiza kweli? Ama nirudi kwa ile yenye nakwambia tu gari na mwaka. But wacha niwasomee, mlitaka all these. Iko na silicone coolant pipes, Na iko na rolling ALS FFS, iko na rev matching na iko na CEL flash on knock. So hii gari unaipata na 1.65 million. Hey, umesikia hizo vitu zote? 1.65 million. Sio mchezo. 1.65 million. Hiyo si mchezo. Haya, hapa hivi kuna Subaru Outback BR9, ni non-turbo, ni gari ya 2008, iko na 2500 cc automatic kama kawa, ni accident free, half leather interior, buy and drive. Unaipata na 880K. 880K unapata hiyo gari. Kuna Subaru Forester SJ5 non-turbo 2015 2000 cc petrol automatic engine, fabric interior kama kawa, accident free pia, yani haijaipata accident. Alafu iko na mpaka na eyesight technology na lane assist na cruise control. Unaipata na 2.2. Wewe, this is a Prado. Kwani where is the vehicle? Sorry guys, I was not looking. Imefuatanisha. Unajua saa zingine nasoma kitu na realize imefuatanisha. Oh, ndio hii. So this is the Subaru Forester SG5 non-turbo 2015 model, 2000 cc petrol automatic transmission, fabric interior, accident free, eyesight technology, lane assist, cruise control. Iko na hizo extras zote. 2.25 unapata hiyo gari. Alafu sasa tunaenda kwa hii ni repossessed. Hii ni gari iko repossessed. Hii ni Toyota Land Cruiser 3000 cc diesel automatic, unaipata na 1.337 million. 1.337 million. And then where are we? Where are we? Haya, and then kuna hii Land Cruiser 200 series. Land Cruiser 200 series ni ya 2014, iko na 4461 cc diesel engine, automatic transmission, accident free, iko na sunroof, iko na kina fog lights, leather interiors, ni 7 seater, iko na alloy rims, Ironman suspension, buy and drive. Unaipata na 7.5 million. 7.5 million unapata hiyo gari. Tuendelee ama tusiendelee guys? I think tuendelee, si ndio? So kuna hii Nissan X-Trail, si nini? Eh? Is this the Nissan X-Trail? Yeah, I think so. Kuna hii Nissan X-Trail ni good deal, four wheel drive, ni ya 2014, 2000 cc, unaipata na 1.25 million. And then kunaendaje bwana? Just a minute guys. Kuna hii. Huh. Interesting. Kuna hii Toyota Axion and Hybrid. Ni ya 2019 automatic petrol engine, unaipata na 1.75. 1.75 unapata hiyo gari. What is happening here bwana? Okay. Hizi gari zimechanganya kidogo. So okay, kuna hii Subaru Forester SHJ non-turbo ni ya 2012 model, 2000 cc petrol, automatic, accident free, unaipata na 1.45 million. 1.45 million. Where are we? Yo, hizi gari zinakuanga mingi guys. I must always double check, otherwise blunder. Bla, bla. Hii nimekuambia, si ndio?
Have I told you this? I think not. So hii unajua na kusomea more details, mliniambia mnataka a little bit more details, nisikuambie tu gari nikipita. So hii ni Toyota Land Cruiser 200 ZX. Hii ameandika 60th anniversary, sijui hiyo inamaanisha nini. 2011 4600 cc, iko na V8 petrol engine, ni automatic transmission, ni accident free, iko na sunroof, iko na height control, iko na heated leather seats, iko na touch screen infotainment na ni very clean, buy and drive. Hii unaipata na 4.9 million peke yake. 4.9 million peke yake. Hii nilikuwa nimekuambia kweli. Hii ni 1.2 million, 2000 cc, gari ya 208. And then where are we? Haya, kuna hii pia ni bank repossessed, ni Suzuki Alto KDD. Hii ni 650 cc kama kawa 2014. Ile gari nakwambianga unaweza inunua ikunywe mafuta 310 unaipata. 310,000 unapata hiyo gari. Kuna hii Mazda Demio ya 2016 automatic diesel engine 1500 cc, two wheel drive, original paint, new tires, cool music hapo ndani na unaipata na 950K. So 950K unapata hiyo gari. Haya, hapa hivi kuna Toyota Hilux. Hii iko na picha kadhaa. Hii ni Toyota Hilux KDN. Ni diesel, ni manual gear, iko na GD6 engine, ni original paint. Mwenyewe anaiuza na 2.55 million peke yake. 2.55 million unapata hii. Hii ni gari ya biashara, Toyota Hilux, gari mzuri sana, one of the best pickups unaweza pata. Haya, tukitoka hapo tunapata hii Toyota NZE. Hii inakuanga poa for your first car. Ni manual two wheel drive, unaipata na 590K peke yake. Tukitoka hapo tunaenda, hii pia ni bank repossessed Toyota Wish 1800 cc, ni gari ya 2003. Price yake ni 396,000 na iko Kericho. Hii gari iko Kericho. And then kuna Subaru Impreza G4 ni ya 2014 auto petrol 1900 cc. Iko na cloth interior, iko na steering control, steering and cruise controls, iko na alloy rims, fog lamps zote ziko available, 1.35 million. Then hapa kuna Volvo XC60 ni ya 2021 automatic 2000 cc, low mileage ya 45,000 kilometers, panoramic sunroof, iko na premium semi leather interior, iko na 360 camera, iko na navigation system poa, iko na touchscreen infotainment system, iko na Bluetooth kwa hiyo touch screen ina connect na Bluetooth pia. Iko mpaka na rain sensing wipers. Hiyo sijaisikia. Okay. So ikisikia rain inaanza, wiper inaanza kujichapa yenyewe. Okay, interesting. Aya, iko na auto headlights. We, yenyewe Volvo hawacheki. So usiku ikiingia malight zinajiwasha, si wewe ufinye finye vitu. Rain ikianza wiper zinajipiga. Wewe. Iko na lane, iko na driver lane collision assist, iko na fog, unaipata na 6.9 million. Volvo wanajulikana kwa safety. Unasikia hizo vitu wako nazo kwa gari ni mingi sana bwana. So kuna hii Mazda Axela, hii ni hatchback version ya 2014 automatic diesel 2200 cc, iko na half leather interior, iko na sunroof, iko na reverse camera, iko na infotainment screen hapo na iko na wireless Bluetooth connection. Hiyo unaipata na 1.35. 1.35. Alafu kuna hapa Toyota Runx, aka kalikuwa discontinued 2003 model automatic 1500 cc, iko na neat cloth interior, iko na fog lights, unaipata na 520K. Then kuna Toyota Axio hapa, nakwambianga gari mzuri sana.
But you must always be careful juu wezi wanapenda hii gari, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hata ukitembea kwa barabara kuna wale watu wanataka kuibia side mirror waende wauze and all that. So hii ni Toyota Axio 2016 model, auto petrol, 1500 cc na hybrid, two wheel drive, iko na fabric seats, alloy rims, fog lights, kila kitu. Unaipata na 1.47 million. 1.47 million. Hapa hivi kuna hii pia ni bank repossessed Toyota Wish inauzwa 366K. Hizi za bank repossessed zinakuanga very cheap, eh? Hapa kuna hii gari. Hii ni Honda Custom. Hii si ni N-Box, N plus, N-Box. Hii ni ya 2016 model, 650 cc, two wheel drive, accident free, unaipata na 650K. 650K unapata aka kadudu. 650 unapata ako kadudu ndi yako. Haya, tukitoka hapo kuna hii Toyota Prado J150 ni ya 2018 model, diesel, iko na leather. Hey, nani ananisengenya bana hadi nanyongwa. Iko na leather seats, 5 seater, sunroof, original Japan classic rims. Na inatoka 5.4 million, slightly negotiable. 5.4 million. Alafu hapa hivi kuna Mercedes Benz ML350 ni ya 2010, 3500 cc petrol engine, automatic transmission, iko na leather powered and heated seats, iko na multifunctional steering, multi climate control, electric tailgate, reverse camera, iko na sunroof, iko na lane departure warning. So in short iko na ni car tu fully loaded that one, no? And okay, 2 point, hii ni 2.8 million ama 2.5, sioni vizuri venye nimeandika, ni one of those, either 2.8 or 2.5. So sorry about that guys. Kuna hii Vanguard ya 2012 2400 cc four wheel drive unaipata na 1.25. 1.25. Then kuna hii Toyota Surf 1KZ engine, manual transmission, four wheel drive, inaulizwa iko Kakamega. Ala, hii iko kwetu bwana. Guys, ndio huku kwetu sasa, Kakamega, Kachmega kwenyewe. So hii sasa ai, huyu anataka trade in, hajaweka bei. Oh, 650K, 650K. Amesema you can trade in with diesel double cabin Toyota Hilux or Isuzu D-Max. Okay. And then kuna baba mama watoto hapa, BMW XL KDS ya 2017 2000 cc diesel, iko na push to start engine, yani push to start button, iko na parking assist, iko na twin turbo, ni cruise control, lane assist, idle stop, pre-collision assist, eco and sport mode. Unaipata na 3.3 million, 3.3 million. Then kuna ka Nissan March hapa pia ni ka bank repossessed ka 2012 unakapata na 366K. Alafu kuna hii Axela hatchback ya 2017 automatic unaipata na 1.7 million. Then kuna hii Polo ya 2009 automatic petrol engine 1400 cc two wheel. Okay guys, as we continue looking at the vehicles, I wanted to remind you guys that I'm an artist. That is my full-time job. My career is as an artist. I'm very talented. I draw people for a living. I've been doing this from 2015. That is 10 years.
And I've drawn over 5,000 different people and delivered them to my clients all over the world, from Kenya to Dubai to USA to everywhere, Middle East, kila mahali nimedeliver arts. So if interested, kindly support my work by ordering an art pia. Order an art of your loved one. It can be your wife, it can be your husband, it can be your mom, your dad, it can be a family portrait, it can be an art of yourself, your daughter, your son, your auntie, your colleague. Maybe your boss is retiring or you want to impress your boss. Order an art for themselves. You just send me a picture on my WhatsApp. My WhatsApp number is 0729 532980. 0729 532980. You just send me a picture there. Unalipa deposit, mi nakuchapia kazi, nikishamaliza naenda na mount na kuletea. My artworks are long lasting. They will stay on your wall for more than 10 years. They are waterproof. Kazi fiti kabisa. So I draw anything you may want. Ikuwe mtu, ikuwe mnyama, ikuwe your pet, anything. I can draw them. And kumbuka, art is very unique. Sio kama picha. Picha unaweza pigwa the same pose kwa any studio, but art is very unique from each and every artist. So thank you guys for the support. Send me your picture, send a picture of your loved one, nikuchoree kazi. I will do it and deliver it just as agreed. So I charge, my prices are very budget friendly. I charge 3,500 for one person. I charge 5,000 for two people, and I charge 6,500 for three people. Kama ni watu watatu kwa same art inakuwa 65. Kama ni mtu mmoja ni 35. Na hiyo ni complete with the mounting. So contact me anytime. Call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Thank you so much. Wacha tuendelee na the art, the cars. Yo guys, hapa hivi kuna Mercedes Benz S350. Hii ni 3500 cc petrol V6 engine. Ni iko fully loaded, iko na hizi stuff zote zenye zinahitajika, ma parking assist, blind spot monitoring, adaptive cruise control zote. Hii mwenyewe anakuuzia na 2.6 million. Hii ni S class nani ile yenye unaambiwanga backbencher ndani ya S class. So hiyo unaipata na 2.6 million, 2.6 million. Then kuna hii Harrier, not this one. Kuna hii Harrier hapa hivi, are you seeing this one? Hii Harrier unaipata na 2 point mwenye ni ya 2017, 2000 cc petrol, mwenyewe anakuuzia na 2.6 million. 2.6 million unapata hiyo gari. And then kuna hii Harrier ingine, hii ni ya 2018 version, ni KDR registration, iko mpaka na kina JBL system, power boot, push to start button, double working sunroof, electric adjustable seats, 360 camera. Yani in short ni fully loaded and it's not locally used. Hii ni gari yenye haijatumika Kenya bado, ukinunua wewe ndio utakuwa first owner. So hii unaipata na 3.25, 3.25. Then kuna hii Mazda Atenza ni ya 2016 model, diesel engine, 2200 cc, unaipata na 1.23 million na iko Kitisuru. Hii ni Mazda Atenza. Hii ndio inabishananga na kina Toyota Crown na kina Toyota Mark X. So unaona ndani hii ni Atenza bana, gari mzuri sana, cheki tu. Gari ingine poa. Alafu hapa hivi kuna Toyota Land Cruiser V8 very clean, unaipata na 3.4 million, mwenyewe anakuuzia na 3.4 million.
3.4 million. Kuna hii Nissan X-Trail ya 2009, 2000 cc engine, unaipata na 990K. 990K. Kuna hii Lexus RX 270 ni ya 2014, 2700 cc, iko mpaka na sunroof, leather seats, cruise control, paddle shifters, memory seats, rear view camera, dual zone climate control, unaipata na 2.95 million. Kuna hii ni bank repossessed, eh? Si mnajua zile gari zilizo repossessiwa na bank, zenye zinakuwa repossessed with the bank. So hii ni Toyota Isis KBY, ni ya 2007, unauziwa tu na 306 peke yake, 306 only, 300. Haya, hii nilikuwa nimekuonyesha, wacha nikutajia haraka haraka. Toyota Land Cruiser V8 ni ya 2012, automatic, 4600 cc, 4 wheel drive, iko na original paint, new tires, 7 seater, cool music, unaipata na 4.2 million. 4.2 million unapata hiyo gari. Hebu kidogo. Haya, tukiendelea hapa kuna Toyota Prado TGX J150 automatic, diesel engine, 3000 cc, 4 wheel drive, ni 7 seater, unaipata na 3.8 million. Hapa hivi kuna Mazda Demio Skyactiv for sale. Year of manufacture ni 2012, automatic petrol engine, iko na 1300 cc, two wheel drive, original paint, cool music, mwenyewe anakuuzia na 620K. This one looks really nice. This one looks really really nice. Angalia hizo taya nini. So far 620 unaweza negotiate uchukue hiyo gari. Hapa hivi kuna Honda Vezel ya 2016 1500 cc, hii ni hybrid version, unaipata na 1.85 million. 1.85. Nataka hii kamera, nalipia hii kamera. I already started paying for it. Kindly guys, tunahitaji kamera ya nguvu for the channel iendelee, tukuwe tuna video quality. So hii ni kamera fiti sana, unaona iko na so many features, ina capture up to 8K resolution, iko na flow state stabilization, 48 megapixel sensor, iko sawa kabisa hii. Hii kamera nalipia mosmos, nalipa mdogo mdogo, kumbuka si ni mahustler, si ndio? And this is the pay bill. So you can support the channel by chipping in. Hapo unaweza rusha kitu yoyote. Ukuwe na 10 bob kwa M-Pesa nirushie hapo. Ndio hiyo pay bill, ndio hiyo account number. Ukiwa na 30 bob rusha, ukiwa na so mbili rusha, ukiwa na thao rusha, ukiwa na thao 10 rusha hapo. So nini yenyewe inatoka 55,000, 55,500, na so far nimelipa 8,300, imebakisha balance ya 47,200. Ukirusha tu hapo utaona ikikupea message yenyewe. So guys, changieni manze, changieni penye unaweza, rusha kitu unaweza, nita appreciate sana. Accessories zote nishanunua, I just nangoja tu kamera nijaze nichukue kamera. So this is the camera itself, kamera poa sana, inaitwa Insta360 S Pro 2. So changia venye unaweza weza guys, nirushie kitu yoyote hapo yenye unaweza weza. I will appreciate kitu yoyote yenye unarusha, mimi na appreciatingi. Hakuna pesa na ati mtu anakuambia oh nitumie nini. Hii kumbuka, hii si ni pesa ati unanitumia ikuje kwangu, haikuji kwangu. This one goes directly kwa penye nalipia. So tuchangie mazee, channel iinuke vizuri. Sahi sitaki, sahi siulizi ati mtu anibuyie camera anymore, cause mimi mwenyewe naichangia nalipia. I just need you guys kuchip in penye unaweza, changia ka kitu kidogo penye unaweza tu guys, eh. Hata ikuwe 10 bob ukirusha hapo, si utakuwa umenipunguzia 10 bob. Hata ikiwa thao 10, si utakuwa umenipunguzia by thao 10. So this is the balance. Unaona pesa nimelipa so far ni 8300 na total amount ni 55,500, so balance ni 47,200. So rusha hapo kitu yoyote guys, that is the pay bill. Anything you can, Mungu atakubless tu sana na channel iendelee kupanuka.
Thank you so much. Nakumbuka niko na accessories zote, kila kitu nishanunua, imebaki tu kamera peke yake. Na kamera ndio hiyo inakam anytime soon. Tukikazana before the end of the year, si tutakuwa tumepata hii kamera guys. Rusheni tu kitu unaweza rusha hapo. Hii si hata unitumie do, just send it hapo hivi kwa hii paybill. So ndio hiyo paybill 4040299 na ndio hiyo account BB32753. So thank you so much guys. Wacha nikuonyeshe pia accessories uone ziko ready already.
So guys, as you can see, accessories za hiyo kamera zote ziko around. I only nataka tu kumaliza kulipa hiyo kamera nichukue. You can see niko na accessories zote za hiyo kamera. From clipper to 256 GB SanDisk Extreme memory card. Hii nilinunua 4500. Kuna paka extended selfie stick, zote ziko available. Ni kamera tu ndio nimalize kulipia nichukue, kazi iendelee. So unaona hii ina extend kabisa, inaenda inaenda. You see, unaona venye hii ni mrefu, inaenda kabisa, inaenda. Hii yote hizi ni accessories za hiyo kamera. Yeah. So kuna hii pia. Hii sasa ndio the original Ulanzi. Hii nilinunua 6000, 6000. Hii pia ni hii paka iko na lanyard yake hapa hivi. Unaona pia hii ina extend, inaenda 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 inaenda. Are you seeing? Ona tu venye ni mrefu. Twende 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 twende, ni mrefu sana. So hii inatumika kwa hiyo kamera. Hizi zote ni accessories, mpaka kila kitu iko ready saa hii. So it's just the camera. So chip in penye unaweza, hiyo ni nini nimekuambia, hiyo paybill. Rusha kitu yoyote hapo, ikuwe 10 bob, ikuwe 30 bob, ikuwe 500, ikuwe 2000, ikuwe 10,000. Rusha kenye unaweza rusha hapo, tupate hiyo kamera, content ijae kabisa. So niko na accessories zote zote zote.
Yeah, so guys, hapa kuna hii Vitz ya 2013 1000 cc, unaipata na 600K. Hiyo gari unaipata na 600K. And then where are we? And then kuna hii hybrid Sienta ya 2015, strictly fixed. How much is the amount? 1.15 million. Huyu ana hii si ya kubageni, ana kuzia 1.15 na hiyo ni fixed price. Hapa hivi kuna Mercedes Benz ML350 ni ya 2010. Is this the one? No. Nope. Nope, nope, nope. This is not the one. Just a minute, guys. Just a minute. Okay. Let me skip that for now, guys. Nisikupatie kuchanganyika. Oh, ndio hii. So hii ni Mercedes Benz ML350 ni ya 2010. A luxury vehicle that performs. Iko na 3500 cc petrol engine. Iko na automatic transmission, iko na leather powered and heated seats, iko na multifunctional steering and multi-climate control, iko na electric tailgate, reverse camera, sunroof, lane departure warning, tip top condition. Na hii ukinunua mwenyewe anasema atakufanyia free service on purchase. So unaipata na 2.8 million, 2.8 million. Mwenyewe anakuzia na tu, ndio hiyo ndani, 2.8 million ndio hiyo ndani. Alright. Tuendelee. And then kuna hii Vitz ya 2016 1300 cc unaipata na 780.
780K. Kuna hii Volkswagen Golf TSI variant. Hii ni 1200 cc. Hii gari ni 1200 cc engine, automatic transmission, iko na premium Alcantara interior, iko na steering wheel controls, Bluetooth connectivity, fog light, side mirror, blinkers, iko na sporty alloy rims as you can see, fog lights, FM radio, dual zone air conditioner, dual exhaust. Hey, iko na vitu mingi, traction control, cruise control, parking sensors na reverse camera with lots more features. So hii unaipata na 1.05 million. 1,050,000 peke yake unapata hiyo gari, mwenyewe anakuuzia hivyo. So ndio hiyo, let's continue. Umeiona. Okay. Umeiona. Then hapa kuna Volkswagen Polo ni ya 2009 1400 cc, mint condition interior. Mileage yake ni 138,000 genuine mileage. Buy and drive, unauziwa tu na 500K ndiaka. 500K peke yake, mwenyewe anakuuzia hiyo gari. Volkswagen Polo, German technology. Volkswagen Polo. Ametuma picha mingi huyu. Alafu kuna ile Sienta haijaenda bado, ni two wheel drive automatic. Hizi nitakupeleka haraka juu nilikuwa nishakuonyesha. Hii ni ile Sienta 7 seater 1500 cc unaipata na 680K. 680K. Kuna hii ile Nissan B15 200K. Nilikuwa nimekuonyesha hizi gari guys, so I will just pass through them. Kuna hii ile Mazda Carol 490K. Kuna hii Nissan Ad 330K. Hizi nilikuwa nimekuonyesha guys, so I'm rushing through them. Which one am I forgetting? Kuna hii Toyota Corolla DX 102 unaipata 370K. Okay. Haya. Kuna hii Ford Ranger 1.98 na ni XGK. XGK. So hivyo ndio kuna henda. I'm not seeing the other vehicles, where they. Okay. Tukiendelea hapa hivi kuna Honda Fit. Honda Fit nakwambianga kwa kadudu hii ndio the best. Ni ya 2011, two wheel drive, 1300 cc, iko 100% accident free, unaipata na 670K peke yake. 670K peke yake unapata hiyo gari. And then kuna hii Nissan Juke. Kuna hii Nissan Juke ya 2013 automatic 1500 cc two wheel drive. Unaipata na 9. Ai jamani, Nissan Juke iko wapi? Ndio hii, sorry guys. Nissan Juke ya 2013 automatic petrol engine 1500 cc. Unajua mliniambia niwasomeange hizi details, sasa nasahau hadi kuweka gari hizeni. Two wheel drive, low mileage, cool music, unaipata na 980K. 980K unapata hii Nissan Juke. Hii gari nilikwambia mademu anaipenda wewe. Hey. Wacha tu, ladies love that vehicle. Haya, and then kuna hii Toyota Prado TX ni ya 2007 automatic diesel engine 3000 cc four wheel drive. Iko na new tires, ni 7 seater. Unaipata na 2.7 million. 2.7 million. Kuna hii Toyota Prado J150 ni ya 2018 model. Ni diesel, iko na leather seats, new tires. Hii ni 5 seater, iko na sunroof, iko na original Japan classic rims na inauzwa 5.4 million.
5.4 million. Aya, kuna hii. Ala. Hii hata sioni price yake guys, let me just skip it. Na leta confusion. Haya, kuna hii Toyota Raum nilikuwa nimekuonyesha kwa ile video ya jana. Hii ni ya 1500 cc, unaipata na 480K. 480K. Kuna hii Mazda Demio ya 2007, automatic petrol 1500 cc two wheel drive, unaipata na 470K. 470K. Kuna hii gari ya mkulima mdogo, gari za inakwambianga ukitaka nunua hii kama as your first car. Hii ni Toyota Carina 1500 cc kama kawa, unaipata na 300K only. Hebu imagine 300K only, alafu unaenda una customize hii gari polepole, unaiwekea screen hapo, una polepole tu. Unakuwa uko na gari bana. So hii ni Carina. Hii inashareanga most of the parts, inashare na Toyota 110, Toyota 110, which is also a very good vehicle. Tukitoka hapo tunaenda kwa hii Premio 240 series ni 580K na iko Nyahururu. Hii ni Toyota Premio, gari mzuri sana, iko Nyahururu. Hapa hivi kuna Volkswagen Passat, kama unataka viewing ni Upper Hill, inatoka 1.2 million. Ndio hiyo Passat 1.2 million. 1.2 million unapata hiyo gari. If interested, holla at me. My number is 0729 532980. Holla at me hapo hivi. Tuone inakuaje bana, ni kuconnect uchukue gari. So hiyo ni Passat. Hapa hivi kuna Toyota Probox, two wheel drive 2017, original paint, accident free, unaipata na 950K. 950K only. Haya. Hapa hivi kuna Toyota Land Cruiser 100 series, VX, ni diesel 4.2 liters. Ina produce 204 horsepower, ni automatic gear, functional sunroof, Android, Tesla screen, iko na leather beige seats, top speed yake 170. Iko na 22 inch alloy rims and new tires, ready documents, unaipata na 3.2 million. 3.2 million. Then kuna hii Isuzu D-Max double cab, ni ya 2010 local, 3000 cc manual transmission, well maintained, low genuine mileage, iko Mombasa Road, unaipata na 2.6 million. Hiyo ni pickup mzuri. Isuzu D-Max wenye wanaijua, I don't need to explain. Kuna Nissan Note hapa hivi ya 2012 automatic, 1500 cc two wheel drive, unaipata na 620K. 620K. Then kuna hii Lexus nilikuwa nimekuonyesha kwa video ingine, but wacha nikwambie tu haraka. Lexus LX 570 ni ya 2016, automatic engine, 5600 cc. Ni fully loaded, unaipata na 7.6 million. 7.6 million. 7.6. Just a minute guys, I'm confirming something. Let me confirm something guys. Okay guys, alafu hapa hivi kuna Honda Fit, Honda Fit, Honda Fit. Kumbuka hii nakwambianga kwa gari za 1300 cc. Kwa gari za 1300 cc, this is the absolute best vehicle you can buy. Na gari za 1300 cc mi kuexplainia hapa. Hiyo ni The main zinakuanga sita zenye huwa na mention hapa. Kuna kuanga Honda Fit, which is this one. Kuna kuanga Toyota Vitz, alafu kuna kuanga na Nissan Note, alafu kuna kuanga na Mazda Demio, na kuna kuanga na Suzuki Swift, alafu kuna kuanga na Mitsubishi Mirage. So kwa hizo gari uto tududu hizo zote nimekumentionia, Toyota Vitz, Nissan Note, Mazda Demio, Honda Fit, Mitsubishi Mirage na Suzuki Swift. Kwa hizo gari zote, this is the absolute best vehicle hapo. Iko na reliability, it is very spacious, it drives well, it picks well, spares are readily available. Ni gari yenye haita goma goma, ni gari haita ikusumbua, ni gari utaenda nayo hadi long distance, ni gari iko very very comfortable ndani. Hata ukuwe mtu mkubwa kama Nelly hapa hivi, you will still sit very well and have a nice ride. So kama uko na tuseme 700K na upatane na hizo gari zote za same year, same everything, kati ya hizo gari always pick Honda Fit. That one I've told you again and again. Ukinunua Honda Fit ikusumbue, kuja hapa uniambie, "Nelly, mbona ulinidanganya?" Nikuulize, hii ni Honda Fit gani ulinunua hii ya uongo? Honda Fit is the absolute best. Ushaona hata kwa comment hapo watu wakisema aje hapo kwa Honda Fit, sidanganyi. Hii gari iko so perfect. Honda Fit iko so perfect in terms of among its peers. Peers wake ni hizo zingine za nimemention. Iko so much better that ukutangi hii gari ikiwa compared na zingine. Unakutanga mtu akuuliza, "We nikuulize, kati ya Mazda Demio na Nissan Note gani poa?" Unasikianga mtu akikuuliza hivyo. Utaisikia mtu akikuuliza kati ya Nissan Note na Honda Fit gani poa, because everybody knows Honda Fit ndio the best. You see, unakutanga in fact mpaka Honda Fit kuna watu sasa wanaanzanga kuicompare na gari zenye ziko a bit on a different class. For instance, unakutanga Honda Fit, mtu anakuuliza kati ya Honda Fit na Toyota Ractis gani poa, because Ractis haiko kwa hii hesabu. Ractis iko a bit the next step, lakini unakuta inakuwa compared na Honda Fit. So this is the absolute best vehicle you can buy for a class of 1300 cc. Hata wakati tulikutana na Mr. Ngoroi, huyu mwenye alinipea mananasi, mwenye usupport channel, aliniambia yeye ako interested na gari ya 1300 cc. Ana feel 1300 cc itakuwa best kwa kazi yenye atakuwa anafanya kuzunguka Malindi akiangalia businesses zake, alafu from time to time, once or twice a month anakimbia Embu. I told him at that price go for a Honda Fit. This vehicle is absolute perfect. Unaona? Hii gari ni absolute perfect. Unaona? So ndio hiyo Honda Fit hapo hivi. Hey, alafu kuna Honda Fit pia huku kwa kona, lakini hiyo hajaniambia nauza, hii ndio ameniambia. So hii gari ni ya 2012 1300 cc kama kawa. Hii unauziwa 635. Hebu imagine 635. So hii una bargain unachukua na 600. Unaona iko na alloy rims, the body looks nice and nimekwambia hii ni Honda Fit. Hii si gari itakusumbua, hii si gari itakupea stress. So at 635 that is a very very good deal. So unaona ina compete kama na hii. So between hizi gari mbili, as much as this is a Vitz, Toyota Vitz. Toyota Vitz si gari mbaya, ni gari mzuri, but I can always assure you, always again and again, as much as Kenya kuna ile Toyotaism. Unajua Kenya watu wako na Toyotaism mentality. Everybody thinks Toyota is the best car. Yes, no, no, no. I'm not disputing any of that. Most of Toyota vehicles are very good, but I'm telling you, between hii Toyota Vitz na hii Honda Fit, Honda Fit is the better vehicle. I'm just telling you that straight on, bila kukuficha, bila kukufurahisha. Na kama kuna mtu hapa wa Toyota mwenye anaweza niambia anything yenye Toyota Vitz inashindia Honda Fit, hebu niambie. Because hata kwa fuel consumption, Honda Fit is a better fuel, economical, it's more economical than Toyota Vitz. Na zote unakuta ni 1300 cc. Eh? So you guy, my guy. Na kumbuka Toyota kawaida zinakuanga exaggerated in price, because unaona kama hii, Although hii ni ya 2015, hii ni ya 2015, so I understand. Na hii ni 1000 cc. So unaweza pata hii gari, si unaona hii Toyota Vitz ni ya 1000 cc, unaweza pata inakunywa mafuta same tu na hii Honda Fit ya 1300 cc. Because one thing you don't know about Honda, Honda zinakuanga very very economical when it comes to fuel consumption. Most people don't know this. Honda vehicles zinakuanga very very economical. And you see in a place like hizi first world country, gari za Honda zinatambulika kuliko gari za Toyota. But you know, in Kenya most Toyota zinatambulika kuliko Honda. But in first world country, most of first world countries, hebu chunguza tu, uta realize they know that Hondas are much much more vehicles than, much much better vehicles than Toyotas. So hii Toyota unapata na 750K na ni 1000 cc, unaipata na 750K. So like me personally, hata as much as hii gari ni ya 2015, hii Toyota Vitz, wacha ni kushock. Hizi gari mbili ukinipea mimi personally hapa as Nelly, na nilikwambia hii channel inakuanga ukweli, hapa sidanganyangi mtu cause I got nothing to lose, nothing to gain. I always speak my mind as it is. Ukinipea hii Toyota Vitz as much as ni ya 1000 cc na ni 750K, and then unipatie hii Honda Fit, Yenye ni ya 2012 na ni 1300 cc at 635K, trust me, I will pick the Honda Fit. Sitachagua hii Vitz, nitachukua hii Honda Fit just because I know it's much much more comfortable, fuel efficient, itakuwa nearly same na this one, there won't be much difference. Na as much as Toyota zinajulikana for reliability, which even this Toyota Vitz is very reliable, but so is Honda Fit. So kama reliability ni same, fuel consumption ni same, na this is a inside ndani, boot space ya hii ni kubwa, viti za hii ziko na better leg room, headroom ni better on this one, handling ni better on this one. Why would I pick a Toyota Vitz? You see, it makes sense. So sisemi msinunue Toyota Vitz, but nakwambia when you have a choice between a Toyota Vitz and a Honda Fit, always pick a Honda Fit. Na mi sijuani na Honda, usiseme ati natetea Honda, sijuani nao, hakuna mtu huko Honda. Honda manufacturer hata wajui Nelly Mchoraji ni nani, but I just know just best on, because hizi gari za 1300 cc karibu zote at least nime experience. I know, najua watu wengi wenye wako nazo wameniambia some of the troubles. Honda Fit hainanga issues. Hakuna mtu utaipata na Honda Fit ana complain hii gari inanisumbua, hii gari, never. Hizi vitu unasikianga wakisema oh, Nissan March ukienda nayo mbali na overheat, utaisikia kitu kama hiyo kwa Honda Fit ever. So mi nawaambianga hapa, nawapeanga kiwisdom. Ukitaka kunisikiza sawa, ukitaka kulenga sawa, lakini I'm glad most of you nisikiza. Most of you guys nikikutana na nyinyi mnaniambianga tunawatching hiyo channel tupate more, to learn more about magari. So hapa hivi kuna Toyota Fielder. Hapa kuna Toyota Fielder. Hii unaona amecustomize mpaka taya. Nakwambianga gari nunua, alafu mwenyewe unaichapa aftermarket customization, unaona? Una modify gari mwenyewe pole pole. So huyu unaona amechapa taya hapo design yake. Hata at first huwezi jua ni Fielder. So hii ni Toyota Fielder. Ni ya 2005, iko na automatic petrol engine, ni 1800 cc, ni two wheel drive, iko na cool music ndani, mwenyewe anakuuzia na 490,000. Hey, that is cheap for a Fielder. Fielder zinakuanga expensive. Most Fielder huanza 600 and above. So huyu anakuuzia na 490, which unajua ukibargain unaweza chukua hata na 450. Nilikwambia hizi gari una bargain na margin ya around 30 40K. So hiyo unaipata hivyo. Hapa hivi kuna mnyama. Hizi hazikujangi Kenya sana, but hii ni mnyama nani, eh? Hii ni 2019 Nissan Skyline Infiniti 200 GTT. Hii inauzwa 2.75. Sasa hii ni mnyama nani, my friend, eh? Hii ni zile gari ziko na power, gari ina peak, unashangaa form ni gani? Hii ni zile mnyama. Hii ndio iko
Iko na ile, kuna ule mnyama wa ukweli. Kuna gari inaitwa Nissan GTR. Hiyo gari inakuanga mambo mbaya in terms of speed, usicheze nayo. Ukiiona kwa barabara na uko na Subaru yako ujaribu kuirace, utaona kivumbi, utajua uliwachwa wapi. So hii ni gari fiti, hii ni gari fiti. Hii ni Nissan Skyline. Hii huwa inabishana na kina Toyota Crown. Toyota Crown, na hii ni ya 2019, so hii ni newly imported. Hii ni gari poa. If you want to stand out, unaweza nunua gari kama hii. Unaona, Nissan Skyline si watu wengi wako nayo Kenya. Probably utakuta hapa Nairobi like probably like 10 or 20 people ndio watakuwa na Nissan Skyline out of the watu wote wenye tuko Nairobi, imagine. So hii ni gari unique, unanunua gari unique, na hizi ni some of those Nissan vehicles zenye hazisumbui, hizi hazinanga issues. Unajua Nissan watu wengi huogopa ile, oh, maybe iko na issue, maybe ah ah. Hizi haziko kwa among zile gari za Nissan zenye watu complain. So this is a good vehicle if you want to stand out. Utaki Mercedes, you can go for this. Hizi ni zile Japan technology, but iko na ile touch of German technology. Unaona, like sometimes ukiendesha hii gari una feel like uko ndani ya Mercedes, so you can get that one. Tukiendelea hapa kuna Toyota Esquire. Cheki hapo mbele, inakaa ni kama kitransformer. Mshaona zile movie za Transformer? Look at that, look at that, my guy. Inakaa zile movie za Transformer. So hii ni non-hybrid, inauzwa 2.83 million. 2.83 million. Hapa hivi kuna Mazda CX-8. Hii ni CX-8, hii si CX-5. Watu usiconfuse hapo. Hii inakuanga 7 seater ama watu husema 6 seater pia, but mi nasemanga 7 seater. Hii ni XDL. Inauzwa 3.75 million. So kumbuka this is a little bit bigger than Toyota Mazda CX-5. Cause kuna ile CX-3, alafu kuna the bigger one which is CX-5, alafu this is the biggest one which is CX-8. Right? So shika rada ya hiyo. Hii ni 3.75, 3.7. I think this has not been used in Kenya. Alafu hapa kuna Subaru Impreza GT3, iko na 81,000 kilometers genuine mileage, na mwenyewe anakuuliza umpatie 1.95 million. 1.95 million. Hapa hivi kuna Mazda 3, 2019 Mazda 3. Mazda 3 ndio inakuanga Mazda Axela ama Mazda Atenza? Huu ni confused. Kuna kuanga Mazda 3 na Mazda 6. I think, is this an Axela or an Atenza? I think an Axela. Not sure. This must be an Axela, I think. I tend to think so. Ama ni Atenza, one of those guys. I need to confirm. Unajua kitu sijuangi, sitakangi kuropokwa hapa. So hii ni ya 2019. Hizi za 2019. Ukiona gari ni 2019, chances are ni new import, haijatumika Kenya, because especially starting hii Januari tunaenda kuanza ya 2026. Gari zenye zinakubaliwa kuimportiwa ni za 2019 and above. Hautaweza kuimport kama gari ya 2018, 2017, huwezi. So that's what's up. Unajua Kenya saa hii tunaendelea na voting zinaendelea. Naona Kasongo amefurahi. Broad based ODM na UDA imechukua karibu viti zote bana. We Kasongo naye, Kasongo anajuanga kupanga politics zake. I personally, this is my take. Okay, I'm not much into politics, but since nyinyi ni familia yangu, si lazima pia nitaje, at least mjue nasimama wapi. Mi personally siwezi pea Kasongo kura. It is what it is. Hata 2022 nilipea baba, rest in peace Raila. Mimi sikuangi side ya Kasongo, but nakuanga pia realistic, unaona. In 2022 I was so sure tutashinda hiyo kura because baba alikuwa na system and everything, but hey, Ruto anajuanga kupanga politics zake. This is what I think personally. I think Kasongo is not really a good leader in terms of leadership, because ni ule jamaa he talks big but vitendo ni kidogo. Unajua most of the stuff zenye yeye husema zinakuanga stuff poa. Hizi stuff akiimplement zitakuwa poa, but unfortunately yeye anajuanga kuongea but ajui kufanya, kuimplement ndio shida hizo vitu anaongea, because angekuwa anafanya, anaongea, anatenda, anaongea na anatenda, tungekuwa fiti sana. Most of vitu zenye anasema zinakuanga, ukaisikiza tu Kasongo vizuri, vitu zenye anasema mingi ni vitu like zinaweza saidia Kenya. Unfortunately, most of the time inakuanga ni empty talk, hatafanya hizo vitu, hata implement. For instance, sisi alikuja huko kwetu, unajua mi natoka Kakamega huko, so alikuja huko Shinyalu juzi. I come from Shinyalu constituency, so he was there juzi sometime back, kitu 2 weeks ago. Aka launch barabara, alikuwa ameleta makatapila nini, akafurahisha akina washosho huko, mashosho wetu maguka, akawafurahisha, wakaona hey, barabara zinatengenezwa, aka launch. The moment alitoka hivi, makatapila zote zikatoka, hiyo barabara haijafanyiwa kitu yoyote, iko tu. So that is the only issue like I have with Kasongo. He launches things, he talks, but he never does these things. So me personally, I will never vote for him. Na nakuanga nimejiamini hivyo. But one thing I know for sure, tuko hapa, maybe something will change, but one thing I know for sure, as much as siwezi mvotia, siwezi mpea kura yangu, I know he will win 2027. Hii story tunaona kwa mtandao, one term, one term. Kasongo ashapanga hizi vitu bana. Hebu ona kura zenye zinaendelea Kenya. Broad based ODM na UDA imechukua karibu kila kitu. DCP ya Gachagua jo imechukua sijui ni MCA mmoja ama something like that. So Kasongo naye kwa kupanga politics, you can never underestimate him. I know ashapiga hesabu zake, ndio unaona anakuwa na broad based. Anajua akiwa na ODM zaidi yake by 2027 atakuwa amepiga hesabu zake vizuri. He's a very very cunning politician. And I know personally, I feel right now ana competition because hawa wenye wanajiita United Opposition jo, mi kwangu wananikalia confused opposition, not united, cause hata hawajui nani atakuwa leader, nani atakuwa running mate. Kila mtu anataka akue the running mate against Ruto. Hawaja decide bado. Na unaona tushaingia 2026, like they only have one year to decide, to campaign, to do what. Alafu best na venye hii election imeenda, hii by election hizi DCP haija imepata sijui DCP imeshinda hata Mbeere, inaitwa Mbeere. I was thinking DCP itashinda huko, naona ni mtu wa Ruto amechukua, so I'm shocked. Nilidhani huko hivi Wasapere watasema hawataki stori za Ruto hata kidogo, like watapatia, but then I'm shocked. Asubuhi naamka napata naona kwa news ati msee wa UDA ndiye alishinda. I'm like, what? We, okay. So Ruto anajuanga kupanga vitu zake guys, ama ni uongo? So I'm not into politics that much, but I'm a good observant of things. Venye tuna observe magari, pia politics mi observe. I think 2027, whoever will be running against Ruto hatakuwa na chance. I just think he it's not like I'm supporting Ruto. I don't. Nimekwambia mimi hata siwezi mvotia. There's no time hata nishai vote side ya Ruto. Mi nilivotia baba last time na haikuenda through. I just think he's way too smart, na right now that he has the system, ako na mipango, anapanga vitu mwenyewe, it's very very hard kumtoa kwa kiti one term. So tunaweza shout one term Facebook, TikTok, lakini kwa ground Kasongo bana sio ku underestimate. So I personally think 2027 probably atachukua tu kiti. I don't think our opposition watamtoa kwa hiyo kiti. Also unajua Kenyans wanaangalia like Kasongo ako na issues zake, no doubt about that. Hata mimi mwenyewe nimekuambia like I will never vote Kasongo. But unajua ukinipea mtu kaa Gachagua, honestly, ukinipea Gachagua na unipatie Kasongo,
Mimi kwangu the lesser evil ni Kasongo. I'll be like, ai, Gachagua hapana, because Gachagua, for instance, I personally feel anakuanga more ameconcentrate more na mlima. Unajua mimi siwezi taka ukuwe president kama unasema tu area yenyu peke yako. Juu mimi sasa kama mimi mwenye stoki mlima, ukichukua president inamaanisha mimi si sasa sitakuwa. Juu mimi ni Mluya manze, inafaa uongelee Kenya yote, usiongelelee tu mlima mlima mlima, hapana. And that's one thing I liked about Raila. That's why nilikuwa nampeanga Raila. Hakuna time hata moja ushaisikia Wajaluo wangu ama from the lake. No, Raila alikuwanga anaongelea Kenya. If you are in opposition ama kama unataka kuwa leader, I think the best way ni always talk about Kenya, not from where you come from. Especially kama unataka hii kiti kubwa. Kama wewe ni MP nini, itaeleweka kama unaongelea watu wa kwako. Lakini kama unataka upresident ama nini, ongelea kila mtu. Wacha mimi kama Mluya ni feel niko in your conversation. There is no time Gachagua ashaiongea nikafeel ai. There is no time Gachagua ashaiongea nikafeel ananiongelelea as a Luhya. That's the only issue like niko naye na Gachagua. So hapo ndio tuko. I just think like akina Matiang'i, Gachagua, Kalonzo hawajipangi poa manze. Hata hii election imefanyika, imagine hata hawakukuwa na enough what do we call it, hao watu waangalia agents, hawakuwa na enough agents kwa polling stations. So if you can't have enough agents kwa by election, imagine the major election, utaweza kweli? So they should plan themselves. If they feel they have any chance ya kudefeat Ruto, wajipange bana. Ruto is a very, very cunning politician. You can never take him lightly. You can never take him lightly. Ulisikia juzi akisema yeye mtu angemshtua tu ni baba Raila Odinga, lakini hao wengine atawanyorosha asubuhi na mapema. And I tend to believe that. I don't think wamejipanga enough. Hii by election, initially I was thinking like DCP itachukua viti mingi ndio Gachagua the whole of this year angeshinda akiwaambia nilikunyorosha, lakini wapi, nimeshangaa naamka napata la hii broad base ndio niona tu ODM na UDA, ODM UDA, nashindwa form. So that being said guys, I'm not into politics as I've told you, lakini nyinyi mnakuanga my family, na unajua mwanaume lazima ujuange politics ya nchi yako inaendeleaje. Huwezi kaa tu ndee, kazi ni kulala. No, you must always know what is going on. Hata kama mimi 2027 I think nitaenda nivotie tu Maraga ama nisivote, one of those. Lakini Maraga najua hawezi shinda, nitamvotia tu juu siwezi votia hawa wengine. Mi ni wale the silent few wenye hatusikiki, so probably nitavotia Maraga. Because I feel like Maraga would be a better leader than, because Kenya tunakuanga na shida moja, corruption, and I think Maraga will deal with that. But unfortunately most Kenyans hawataki Maraga, let's just be honest. Sahii Kenya iko split between Ruto na Matiang'i. Utapata kuna group tu ya watu wenye wanataka Matiang'i na kuna group ingine wanataka Ruto. Hapo ndio tupo. So that being said, hawa wawili kwangu I don't feel they are good leaders. Both Matiang'i niko na issue zangu tu na yeye, zile stuff zili happen. I don't want to go through that since this is not a political channel. Ruto nishakwambia siwezi mpea kura, so I'm left with Maraga. So I think kura yangu nitapea Maraga, though najua atashinda. Unajua mi naishi in realism. Mi siishingi kujidanganya pia. Kuna wale watu wanaishi wamejidanganya. Like watu wa Ruto wanajua watashinda, watu wa Matiang'i wako sure watashinda, and one of them is lying to themselves. Hii maisha ishingi with reality. Mimi personally nitavotia I think Maraga. Either nitavotia Maraga kama atakuwa kwa ballot ama sitavote. Those are my only options. But deep down I am like 90% sure
Roho inaniambia ni kama Kasongo ataendelea tu na two term yake. That's what I think. I don't think kuna mtu atamtoa kwa hiyo kiti. Because hata best naiba ya election, unaona venye opposition walikuwa so confused, hawakujipanga. So tukiendelea, tuachane na hiyo sasa, tuendelee. Kuna hii Toyota Caldina, ndio hii Toyota Caldina. Mnakumbuka hii gari Toyota Caldina? Nilikwambia ilikuanga kwa song fulani. Kuna song fulani inaitwa Furufuru. Uingie TikTok utafute song inaitwa Furufuru. Dia Jikon wakiwa na Shakila. So anaimbanga hapo ndani anasema akina Paulina, Sabina, wote tumejaza ndani ya Caldina, akina Gabu au itabidi wajisunde kwa boot. So anamaanishanga kina Sabina, kina Paulina wote wamejazwa ndani ya hii Caldina. This is Toyota Caldina. Zilikuwanga gari za kitambo, but hiyo song ni song ya huko I think 2000 and what, 206, 207, I don't know. Na hizi ndio gari zilikuwa hiyo time. Sasa hii Caldina haziyuko by the way. So this is a rare jam. Caldina yani ni, ukipata Toyota haitengenezangi hizi gari anymore. So ukipata utakuwa the lucky one. Na hii gari ilikuwa inapendwa juu ya boot. Ilikuwa na boot kubwa. Cheki tu, cheki hiyo boot space. Look at that guys. Hii ilikuwa na maboot, ilikuwa na boot space kubwa. Caldina ilikuwa na boot space kubwa sana. I think hapo ndio hata polisi walitoa hii swag. Unaona hii swag yenye polisi wanashika mavijana wakiwarusha ndani ya Probox. Wana assuming hiyo Probox iko na boot space kubwa kama Caldina. Caldina ilikuwa na kiboot space kubwa sana, ona. Hapa si unaweza weka mattress mlale. So Caldina ni ya 1800 cc unaipata na 600K. Iko Dhome. Hey, sasa ndio nataka hii kamera guys. Nikipata hiyo kamera nikuwa naenda place. Sasa Dhome iko wapi? Sijui penye Dhome iko. I'm assuming Dhome inamaanisha mtu amedhom. Mtu amesoma ama mtu amedhom. So hii iko Dhome unaipata na 600K. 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 And then sasa huyu ananiambia, huyu naeleweki. Huyu unajua ameniandikia aje? Amenitumia hii picha akaniambia, for more photos and details hit my inbox. Bidding fees 5K refundable. My line is open always. I'm here at your service. I'm your referral sales agent Peter Akumu. Ai, hata sielewi buda. So hii inabidiwa ama form ni gani? Unaona wanasema 5, anasema umtumie 5. Hiyo ni ya kubid, eh? Okay. Okay, Morio. Sawa. Na mimi nikiwaambia mnitumie kitu, mimi nawapatia hizi magari hapa for free. Unaona hii kubid peke yake ni 5K. Sasa hiyo hata hujajua gari iko wapi. Anyway, hapa hivi kuna Toyota Passo 1000 cc, iko na 125,000 kilometers mileage. Ni gari ya 2016. Starting offer price ni 627. Okay, I think hiyo ni asking price, so anakuambia kama utataka, kama that's not the one. Na hii ni gani? Hizi gari kwani zinanichanganya? Which one is this? Okay, then kuna hii Toyota Land Cruiser, kuna hii Toyota Land Cruiser. Hii ni manual 3000 cc inaanza na 1.345. Wanasema starting bid, sijui kwani hizi zinabidiwa, what's going on? Hata hii pia imeandikwa, eh? Nissan Wing Road 1800 cc starting bid to 80K. Ai, hizo sasa sielewi form yake guys. Ndio sitakangi kupostia hapa vitu zenye hazieleweki. Ama aje guys, sitakangi kupostia hapa vitu hazieleweki.
So kuna hii Toyota Rush, ni ya 2008, 1500 cc four wheel drive optional. Inatoka 790K, 790K. Kuna Toyota Premio, Premio nishakuambia venye ni gari mzuri, 260 series, 1800 cc automatic, buy and drive, clean vehicle, iko na inatoka 950K. Mwenyewe anakuuliza, excuse me, 950K. Then hapa hivi kuna Toyota 91, Toyota 91. Hii ni gari mzuri for your first car. Hizi ni zile first car. Unataka kununua gari ya kwanza, uzunguke naye Nairobi, ugongwe gongwe na mat kidogo, ugongwe gongwe na nduthi zikipita, ndio ulearn, ndio ukuwe professional driver, unanunuanga hizi kwanza. So hii ni Toyota 91 1500 cc manual 5 speed, super clean and well maintained, unaipata na 250K. Tukiendelea tunaenda kwa Toyota Axio 1500 cc two wheel drive, super clean, very well maintained, unaipata na 920K. Hii ni Axio. And guys, remember, niko na namba ya each and every seller here. I always remind you that each and every seller hapa niko na namba yake. And kama kuna gari yoyote yenye uko interested kwa zenye nimepost, just holla at me, just call, text or WhatsApp me on 0729532980, 0729532980. You can text, you can call or you can WhatsApp me anytime, ni kuconnect na seller. And all I ask in return ni unitumie ka kitu kusupport channel. Unaweza tuma ka 500, unaweza tuma ka 1000, unaweza tuma hata 2000, hata 10,000. Hata ukiamua kuniserve kama broker, juu broker wanakuulizanga 10,000, sasa hiyo hata hawajakupea gari, kwambia ulipe 10K akutafutie gari. That's how brokers do. Hiyo ni kukufindia gari. But mimi I don't do that. Ndio hizi gari nishakufindia na kuwekea hapa, and then nakwambia nibuyie tu kahawa. Some of you hamtaki, especially wenye mnanunua magari guys, stop it please, hamfanyi poa. Watu wananunua magari kwanza ndio wasupporting hii channel, wanakuwa na very hard time kutaka kunitumia kakitu, yet hao ndio wanataka gari, hao ndio wanaenda wananunua gari. Most people wenye wanasupport hii channel ni kama Mr. Ngoroi mwenye hajanunua gari. Mr. Peter leo unaona amesupport channel, ameorder art ni mchore na yeye hajanunua gari. Ule jamaa alinitumia 2500 nirushe kwa kamera. Mr. Eddie. Au si watu wananunua gari, but ni watu wana support channel. You see, au wenye wanatumanga ka 200 once in a while, ka 300, just normal viewers, mafans hapa hivi wanasema, we buda, leo nimekubuyia lunch manze, endelea kutupostia hizo video. Anatuma ka lunch ka so mbili. Na appreciate. Lakini watu wenye wananunua magari, hey! Ama watu wakinunua magari kwa wastingy, what happens? Au wananienjoyingi kabisa. Kuna hata mwenye aliniambia jana ati ananitumia kitu leo, nimtumie namba ya seller wa ilikuwa Toyota East, nikamtumia, hey, mpaka wasahii hajaongea hajatuma hata bob. So you guys bana, hadi wananienjoyingi hao. So kuna hii Toyota Fielder 2009 1500 cc two wheel drive, original factory paint, well maintained, unaipata na 900K. Kuna hii Subaru Outback, unaipata na 3.35. Hey, kuna hii 2019 Mercedes Benz A180 AMG, iko na sunroof, iko na 20,000 kilometers genuine mileage na unaipata na 3.45 million. So Mercedes kumbuka ni ile ile, mambo mbaya, heshima. Kuna hii Volkswagen Tiguan R-Line 70,000 kilometers genuine mileage, unaipata na 3.95 million. Kuna hii Subaru Impreza Sports GT6 asking price ya 1.45 million, 1.45 million. Kuna I think we done. Ama bado. Ama bado I think we. So kuna hii Nissan Murano ni ya 2010, four wheel drive, 90,000 kilometers genuine mileage, unaipata na 950K. Hii gari sijuangi a lot about it. Hii Nissan Murano bado zinaproduciwa kweli? Hebu niambie hapo comment section guys.
I don't know much about this vehicle. Hiyo Nissan Murano. I don't know much about it. Hii nilikuwa nimekuonyesha previously. Alafu kuna hii Honda Vezel RS. Hii ni RS version hybrid ya 105,000 kilometers na unaipata na 2.15 million, 2.15 million. I think tuachie hapo guys. I think tuachie hapo. Wacha tu nikumentionie hii haraka haraka. Kuna hii Mazda Demio diesel, turbocharged inatoka 890K, 890K unapata hiyo Mazda Demio ni ya 2014. Alafu kuna hii Nissan X-Trail 4 wheel drive iko na genuine mileage ya 155,000 kilometers na unaipata na 1.45, 1.45. Tukimalizia I think wacha tumalizie tu na aka kaPasso. Kuna aka ka Toyota Passo, kagari kazuri. Passo pia kananga story mingi guys. Ni ya 2014, 1000 cc unaipata na 600K. 600K unapata hii gari. So hii Passo inakuanga poa, na kumbuka hii Passo saa hii inatoka 1.1 ukiimport ni 1.1. Kama ni latest with more features unaipata na 1.2. So 600K it's like half of it. And this is a KDG version. That's a good price. That being said, si tuchape kioutro sasa. Hii video imekuwa mrefu sana. Wacha tuchape kioutro, tuonane on the next video pia.
Yeah guys. So I hope mmeenjoy hizo gari, hiyo list. I hope umeenjoy. Thank you so much for always watching. Subscribe, like and share. Remember to contact me anytime on 0729 532980, 0729 532980. Unaweza nipigia, unaweza text, unaweza WhatsApp anytime, hata ikiwa usiku. I will respond. Kama nitakuwa nimelala in the morning nikiamka, I will make sure to respond. That being said, remember to support the channel. Tuma kitu hapo bana. Hizi video kutengeneza ikuangi mchezo. It takes like video mbili zinaweza chukua whole day kutengeneza. Ujaweka hata kuupload pia. And remember kuupload I usually use MBs. Lazima ninunue MBs. Na video moja ni inakuanga between 30 to 40 GBs. 30 to 40 GB, imagine video moja. Na unajua bundle tu za Safaricom venye ziko, eh? Unapewa 20 bob, unapewa 1 GB. So hebu niambie nitanunua 20 bob ngapi ndio nifikishe 40 GB? So just calculate mwenyewe ujione. So una support channel, unatuma kitu guys, na appreciate tu sana. Watu mnanunua magari, please stop taking advantage. Nilikwambia mi si ka broker, mi si ka dealer, but you guys are taking advantage because ukitafuta broker ama dealer utampea 10,000 before hata kutafutia gari. Mimi nakutafutia hizi gari na kutengenezea video. Ukikuja pale WhatsApp ukiniuliza kama niko na other units na kutumia units zote available, and then mimi nakwambia ni kuconnect na the sellers, uende tu ukiangalia gari na kuichukua. And then mnaniambia, nawaambia support the channel ama buy me coffee, just kurudisha tu mkono kuonyesha umeappreciate kazi nimekufanyia. Most of you wenye mnanunua magari, you don't support, you just go silent after ushapata namba ya seller, ama unanidanganya unaniambia sawa Nelly nimesikia, and then you don't support at all. I think that's kind of unfair because kama ungeenda kwa broker angekuitisha 10,000. Mi sijakuitisha any amount. Hata ukituma thao moja sawa, hata ukituma 500 I still appreciate. Sina zile conditions. So just support the channel, man. Mi nilifungua hii channel ndio kila mtu apate kununua gari the easiest way. So if unanunua gari the easiest way, the least you can do ni kusupport tu channel, ama aje? Hey, una support tu channel, unatuma kile kidogo ulicho nacho. Especially kama unanunua gari, because watu support hii channel ni the guys wenye hata wanunui gari. Watu nitumia ka kitu ati Nelly ni aje nunua lunch leo unafanya kazi poa. Usually just mafans wenye wana watch, lakini wenye wananunua gari ndio wana take advantage, which is wrong, Kwa sasa itaniforce nifike mahali nikuwe zile there must be some form of commission for me to connect you to the seller. Na I've never wanted that. Sijaitaka ikue like ati unalipa do fulani ndio nakupatia namba za wenye magari uende upatane. No. Nikianzisha hii channel, that's not my goal. So that being said, guys, support the channel. Remember hiyo kamera tunalipia, msisahau. Hiyo kamera we need it manze. Hiyo kamera tungekuwa nayo bana, ungekuwa unapata content mara mbili. Kuna ile ya yard yenye naendanga kwa yard na kurekodia, na kuna hizi zenye nakutumia kama hizi list. Unajua hizi list ni za daily cause kila mtu akiuza gari leo atapost gari yake leo. So hizi ni za daily, hizi haziwezi stop. And then kuna zile za yard, najua mmezimiss. Tukang'ane tupate hiyo kamera. Hiyo kamera nimelipia lipia saa hii, si inatoka 55,000 the camera itself. Tushalipia lipia, niko nimebakisha 41K I think out of 55. So tujikaze tuchukue hiyo kamera, and then sasa channel itakuwa inaweza. That being said, thank you so much guys. Subscribe, like, share. Nawapenda tu sana. You guys are amazing. Mr. Ngoroi aliniletea, as you can see, Mr. Ngoroi aliniletea hapa hii pineapple ni tamu guys. We hizi za anatoka Malindi. Ni tamu sana and they are very juicy. So nakula kula hapa pole pole. Thank you. Nilimeet ni one of the viewers hapa, very huge supporter, yeye tu kila wiki. So wakati aliniambia let us meet, singekataa manze. Unajua supporter mkubwa hivyo akikwambia umeet alafu ukatae, utaka uko very ignorant. So nilienda tukapatana, everything was well. Pia leo morning kuna Mr. Gillian amenicontact akaniambia babake, the dad anaitwa Mr. Peter, amebambika, anawatchingi channel yangu magari, lakini ameinsist mamake achorwe. So walitumia picha mbili, naanzana nazo. I already started, so ni ku flow flow nimalizane. Tuliagree nimdeliver on 10th of December. So that being said guys, thank you so much. I think I've spoken enough. Remember to subscribe, like, share kama kawa, comment. Ukicomment hapo algorithm ya YouTube inajuanga hii video ni ya maana, so inasambazia wengi. So situonane on the next video. Let me try to make another video for you guys. Thank you so much. Be blessed.